بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Shawwal mwaka 1441، katika silsila ya darasa za المنهجية الدروس المنهجية، tuendelea kusoma risala usulu ad-da'wah as-salafiyya للشيخ عبد السلام بن برجس رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita al-asl as-sadis al-irtibat al-wathiq biulama as-sunnah, mafungamano ya nguvu na wanawavyuoni wa sunna. Jana tulisimamia katika hali ya kusomea au kusoma nukuu aliyoichukua kutoka kwa Imam Saadi rahimahullah, akiwa azungumzia neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha nayo almamlaka. Katika neema alizozitaja rahimahullah sema: awalaysa min akbari ni'amillahi alaykum wa ajalli ihsanihi alwasil ilaykum an qayyada lakum haula'i as-sadata al-ghurar. Baada ya kumtaja al-Imamu Ahmad ibn Hanbal akiwa ndiyo imamu wa madhhab ya al-Hanabila, kisha akataja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ambaye pia ni katika asili yake ni Hanbali, na ni katika wanaovyuoni ambao wanaovyuoni waliokuja baadaye mamlaka wameathirika sana na ilmu aliyoiacha Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala. Kisha ikaja doria ya Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Sasa auliza, je, si katika neema kubwa Allah alizowapa na wema mkubwa aliyowafanyia nyinyi kuwajaalia hao watukufu kuwa ndio viongozi wenu waliowaelekeza katika dini yenu, alladhina hafidha Allahu bihim ad-din as-sahih watahaqqaqa wantashar, wale ambao Allah amehifadhi kupitia kwa watu hawa hii dini sahihi ikaenea. Na leo ukitizama katika ulimwengu, hakuna sehemu katika ulimwengu ambayo imefika sunna na imefika da'wa salafia, isipokuwa ukirudi nyuma utakuta kuwa katika sababu ambazo Allah amezijalia ni sababu ya hii da'wa kufika ilipofika ni turathi walizoacha wanawavyuoni hao wa sunna. Na sana utamsikia kitajwa al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala.
Hatta nashatum antum wa aba'ukum wa auladukum tashrabuna min ma'in ash-shari'ati asfa sharab, mpaka mkakulia mkuleleka nyinyi na baba zenu na watoto wenu mkiwa mwanywa katika chemchemu safi kabisa ya sheria. Hakuna bid'a ndani yake, hakuna shirki ndani yake. Wataghtarifuna min zulaliha ahsana ikhtirafin, katika yale maji matamu na chemchemu safi kabisa ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkawa mwapakua na kuchukua na kuchota. Ni Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha na neema kama hii, msisahau. Lam tudriku hadha biwasilatin minkum wala quwwati ilmin wala dhaka, na haya yote hamkuyadiriki kwa njia zenu nyinyi au kwa nguvu ya elimu mliokuwa nayo au werevu wenu. Wa inma dhalika fadlullahi alladhi laysa lahu ghaya wala intiha, bali ni fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo haina upeo. Na kwa kweli hidayah ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akikupa hidayah ukawa Muislamu, baada ya kuwa ni Muislamu akakujalia katika ahli sunnati wal jamaa, wallahi ni neema kubwa sana na ni fadhila kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Na hii fadhila si kwa sababu ya uwerevu uliokuwa nao au kwa sababu wewe ni fulani, la, bali yote haya ni mahdh neema kutoka kwa Allah subhanahu, fadlan min Allah wa ni'ma. Yahitaji kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ili hii neema ubaki nayo, na daima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe thabat katika misimamo ya dini ya kisawasawa. Asema bainama tarawna al-aqtar al-ukhra mahshuwatan bish-shirki wal-kufri wal-ilhad as-surah, umeona sehemu nyingine na nchi nyingine namna zilivyojawa na ushirikina na kufru na ilhadi ya wazi wazi. Tizama katika dualul kufr namna ukafiri ulivyoenea na kukita mizizi. Wala tizama katika baadhi ya nchi za Kiislamu namna kulivyoenea watu kujenga na kuyaabudu makaburi, watu waabudu wafu, kufanya mambo ya uzushi. Bali kuna baadhi ya nchi hii ndio yaonekana dini, kijana akulia mpaka awa mtu mzima, ho, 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 mtu mzima acheza kweli kweli, ho, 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 mtu mzima mzee, subhanallah, mpaka amefikia umri wa miaka 70, 60, 60, 70, 80, bado hajaona kuwa kile kitendo anachokifanya ni upuzi. Acheza acheza, aona dini ile. Alaykum salam. Wallahi hidayah ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hidayah ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah amekupa neema kama hii, mshukuru sana. Kuna wengi katika watu hawakuipata, na wengi katika watu leo sisi tuwajua, wakituona hivi wale masalafi wampotea wale, yeye aona ameongoka. Innahum ittakhadhu ash-shayatin awliya wayahsabuna annahum muhtadun. Mtu yuko katika upotofu wa wazi, lakini akuona wewe uliyesimama katika usawa, unayejaribu kuufuata usawa sawa sawa, akuona wewe umepotea. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana, amali yake mbovu akapambiwa akaiona ni nzuri. Wayahsabuna annahum yuhsinuna sun'a.
Fanya amali waona wafanya kazi nzuri, kumbe wanachokifanya ni jambo ambalo halikubaliki kisheria kivyovyote vile. Kwa ukitizama katika sehemu nyingine utakuta mambo yameenea, mamlu'atan bil bid'a wa bina'i al-mashahid 'ala al-quburi wal a'mal al-qibah, kumejawa na mambo ya uzushi, kujengewa makaburi, kujengewa mashhad, watu wafanya amali mbovu mbalimbali. Mwisho akasema fahmadu rabbakum ala hadhihi an-ni'am allati la tastati'una laha 'addan wala shukura. Hamidini Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizi neema nyingi alizowapa ambazo hamwezi kuzihesabu idadi yake wala kuzishukuru haki ya vile inavyostahili kushukuriwa. Lakini wako baadhi ya vijana ambayo hii neema wakaichezea. Leo waweza kumuona kijana toka nchi kama hii mamlaka, atoka yeye mpaka Afrika, hizbi mkubwa. Washindo walikuwa wafanya nini huko? Maulama wakati wako usokaa ukasoma ukawauliza ukafaidika kutoka kwao. Mtu yaje hapa, kitu cha kwanza akimwona kijana, usoma wapi wewe? Nasoma Madina. Oh, Madina, inshallah wewe si katika watu wa Sheikh Rabia, eh? Inshallah wewe si katika watu wa Fauzan, eh? Mfano kuuliza mkono, si katika watu wa maulama wale hatari wale mutashaddidin wale. Sasa ukimwona mtu kama ujue yale mafungamano na wanaovyuoni yametoka kabisa, hamna mafungamano na wanaovyuoni wao. Huyu ameichezea hii neema. Na wako wengine wanafunzi, hatuzungumzii raia wa kule tu, kuna watu Allah huwaneemesha wakapata neema wakaenda wakasoma katika nchi kama ile. Ukamwona mtu amekwenda jamia miaka 4, kisha iwarudi hapa kama ni khurafi khurafi, kama ni hizbi hizbi vile vile. Yani wewe hiyo miaka 4 hata siku moja. Hadhari mwanamsemo asema istamil aqlak walau yawm fi sana, siku moja kwa mwaka tumia akili yako, siku moja tu peke yake, nyingine baki mwenda wazimu zumbukuku vile vile. Basi siku moja katika miaka 4 ukatafute mwana wa chuoni umuulize, hii njia tunaoifuata ni haki kweli? Kisha umsikie yule mwana wa chuoni atakwambia nini. Na kama kuna shubuhat zieleze pale, utolewe zile taka kwenye masikio yako. Lakini huenda kule, wallahi najua kijana asoma kule, ukienda kwenye hilaq za maulama, mwana mbona uende? Sema shekhe wangu kule amenikataza kuhudhuria darasa kama hizi. Kwa nini bwana? Asema kwa sababu nitachanganywa, mimi siwezi kuelewa, mwanachuoni mkubwa sana yule. Na yule alikwambia mkubwa zaidi. Yule alikwambia huko nyumbani usiende pale ni mkubwa zaidi kuliko yule anasema mwanachuoni mkubwa, sio? Sasa angalia watu wanavyochezea neema kama hizi. Kisha arudi hapa, mimi nimesoma mahali fulani, mashaallah amesoma mahali fulani, basi hao wako kwenye haki, waona ndio watu wa sunna. Sasa ndio hapo ami hujui umueleze vipi aelewe kuwa huyu si mtu wa sunna. Ah, soma Madina bwana. Vipi si mtu wa sunna bwana? Hapigi matwari yule. Ndio ashakuwa mtu wa sunna. Sallallahu alhidayata, sallallahu alafiyata wassalam. Hawa pia wako na waingia katika wale ambao wamechezea neema kama hii. Intaha kalamuhu rahimahullah. قال الشيخ عبد السلام رحمه الله: فلو أننا ارتبطنا بهذه الحلقة المباركة، لو كما تنجشكمانا نهي حلقة مباركة، شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب، شيخ الإسلام ابن تيمية، الإمام أحمد رحمة الله تعالى عليهم أجمعين، ارتباطا تاما، watu wakashikana wanaovyuoni hawa. Na hii ndio siri. Ukitaka siri ya kubakia katika manhaji ya kisawasawa biidhnillahi ta'ala, shikamana na wanaovyuoni kama hawa.
Man kana mustannan falyastanna biman qad mat, ndio hao, kwa sababu aliyekuwa hai hujaaminisha kuwa huyo ameepuka fitna. Kwa hivyo zaidi soma vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab, na huko nyuma kina al-Imam Shafi'i rahmatullah alayhi, al-Imam Ahmad, al-Imam Malik, huko nyuma. Ukishikamana na ilmu ya hawa biidhnillahi ta'ala, ni sababu kubwa ya wewe kupata thabati. Na katika waliokuwa hai ushikamane na wanaovioni wa sunna wanaofahamika, wala si mtu yoyote. Usifungamane na talib ilm eti ndio ikawa marjiia yako ile. Ukiona kitu saalna sheikh fulani, ukiangalia hivi hayuko katika maulama kabisa, na pengine labda miaka mitatu minne tu hivi alikuwa hizbi. Wakati wewe wapambana na makhurafi na mahizbi, yeye alikuwa hizbi pia. Mara ghafla tu amekuwa shekhe mkubwa. Haendi hivyo. Rudi kwa ulama, na ulama wajulikana. Maulama wajulikana ni akina nani. Kwa mafungamano yako yawe ni kwa wanawavyuoni, si wanafunzi. Kwa uangalie wanaovyuoni watuelekeza vipi, wasemaje. Ama ukishikamana na tulab alilm, basi kwa kuwa wana qillatu tajruba, mara moja waweza kuteleza, hawezi kufananishwa na maulama wetu. Kwa mafungamano yako ni mafungamano na ulama kisawa sawa. Asema waqana Allah subhanahu wa ta'ala min alwuqu'i fi albid'a. Tukishikamana wanaovyuoni hawa, Allah subhanahu wa ta'ala atatuhifadhi biidhnihi kutokamana na uzushi. Walinjiraf waraa at-tayarat al-mubtila al-mudilla التي ترتدي ثياب السنة والسنة بريئة منها كل البراءة. Allah atatuhifadhi kutokamana na kuingia wazima wazima nyuma ya njia za batil, njia za upotofu za watu ambao wamevaa vazi la sunna na sunna iko mbali kabisa na wao. Na wengi walioje leo, la katharahum Allah, wako wengi sana watu hawa, ni wengi sana. Hapa kwa mfano chukulia mahizbi wote wasema wao ni watu wa sunna, tena wao ndio watu wa sunna wa kikweli. Wakisimama huzungumza kwa ukali sana dhidi ya nani? Dhidi ya watu ambao katika macho yao waona ni watu wa bid'a, nani? Masalafi. Nguvu zao zote wazielekeza huko. Hawa pia utaona mpaka mwisho wale awamu wao pia wanchoka, ana hawasomi, wajua hawajui kujipanga. Masalafi mashallah wajipanga, wajua hii darasa hii nimeiwekea kueleza hii, na hii itakuwa ni hii, na hii itakuwa ni fiqi, na hii itakuwa ni hii, au kila mahali tuzungumza tu mpaka mwisho wale jamaa waambie sasa sisi tupata faida gani bwana? Manake rududu zao pia si za kielimu, ni fujo tu, ni fujo na vitu wanavyofikiria wao ni sawa ndio wazungumze. Si kwa hata takutajia akwali za wanaovyuoni na kadha, la la, fujo tu. Sasa mwisho usikiliza mtu mpaka mwisho, hamna mengine bwana, ni hayo tu, mwisho fikia huko. Kwa hiyo watu wavaa vazi la sunna, lakini sunna iko mbali na wao. Wama dakhala alaina hadha an-naqs illa yawma an tarakna hadha al-manhaj wa darabna anhu safha واستغنينا عنه بمناهج استقدمها لنا أناس من مصر والهند ومن غيرها.
Asema na haikuingia kwetu sisi upungufu isipokuwa ile siku ambayo watu waliiacha hii manhaj, azungumzia nchi yake mamlaka, wakaipiga na ukuta na kuiweka kando manhaju salaf ya kuwasikiliza wanaovyuoni na kuwa na mafungamano na wanaovyuoni, wengine wetu wakatosheka na mifumo waliotuletea watu kutoka Misri na uikhwani na ukutbi, na watu kutoka Hind utablighi pia umeingia pale, na kutoka sehemu nyinginezo. Wahiya manahij ba'idatun kull al-bu'di an manhaj as-salaf as-salih radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum ajma'in, na mifumo ambayo iko mbali kabisa, mbali, iko mbali na mfumo wa salafu salih radhiallahu ta'ala alayhi. Na aliyesoma afahamu hayo kwa hao watu wako mbali kabisa na manhaj salaf. Kwa hivyo ni msingi katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa, katika misingi ya da'wa salafia, kuwa na mafungamano na wanawavyuoni. Na haya tukiyasema twarejelea tena, haimaanishi kuwa yule mwanachuoni ni maasum, kuwa hawezi kukosea. La, akosea katika lile ambalo amelikosea akawacha dalili, tutafuata dalili na kuacha kauli yake bila ya kumwangusha cheo chake kuwa ni mwanachuoni. Tabakia pale pale kuwa ni alim katika maulama wa sunna. Mbona watu hawaoni dhiki kusema kuwa Sheikhul Islam katika kauli hii hapa kauli yake ni marjuh, kuna kauli yenye nguvu zaidi ambayo ni wanaovyuoni hawa? Au tukasema kwa mfano hapa Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi amekwenda kwa kauli hii, lakini kauli hii labda pengine ni ya jumhur, hii ndio ina nguvu. Kwa mfano, si kila wakati kauli jumhur ndio yenye nguvu, lakini na dalili. Kwa mfano, kwa tukawacha kauli ya Imam Shafi'i, si kwa kuwa yeye si imam, la, atabakia kwa imam pale pale. Na leo pia isije mtu akakwambia ukasema kuwa naona hii kauli katika akwali za wanaovyuoni hii ina nguvu, na ni talib ilm, sema hii ina nguvu zaidi kuliko hii. Kwa mfano ukasema kauli ya Sheikh Al-Fauzan ina nguvu kuliko kauli ya Sheikh Rabia. Asije mtu akaja akakwambia waona wewe mtu kana Sheikh Rabia. La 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 la. Anu salafi kutoka wapi? Sawa sawa. Sababu wanaovyuoni wetu waweza kupata, waweza kukosea, ni mwanachuoni mwanadamu. Na hili ndio wanaovyuoni wetu wanavyotufundisha, pamoja na kubakisha ihtiram pale pale wanavyuoni. Na wewe jitizame katika maisha yako wanafunzi, kuna kauli ngapi ambazo kwa mfano zisema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, na wewe ukachukua kauli ambayo ni kinyume cha kauli hiyo katika mangapi, lakini akabakia kuwa ni mwana wa chuoni vile vile na heshima yake iko pale pale. Usiwe kama mahizbi, atamheshimu mwana wa chuoni wakati ule kauli yake itaambatana yake anaotaka yeye, lakini kwa wengine mwanachuoni gani? Ulama usalatin, ulama kadha, kaanza kuwatukana wanaovyuoni. Hii si sawa. Lakini tuna mafungamano mazuri na wanaovyuoni wetu kwa sababu ni msingi katika misingi ya sunna. Wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Hii aya ni asl katika elimu. Kurudi kwa wanaovyuoni ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwao. Wallahu almusta'an. نسأل الله يثبتنا وإياكم على الحق حتى نلقاه وهو راض عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.
فلو قال قائل رافضي أو غيره: أتزعمون يا أهل السنة أن الحق عندكم وحدكم؟ نقول نعم ولا خطابة، الحق الذي لا تشوبه شائبة الباطل، الحق الخالص الصافي من الكدر عندنا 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 وألف مرة عندنا، وإن رغمت أنوفكم وشمخت رؤوسكم حتى تلحقوا المريخ. سمعتم؟